Then you let me know.
Right now.
Okay. So guys, we are bargaining on the transport, tuweze kujua transport itakuwa pesa ngapi kutoka hapa hadi pale kanisani. Tumefika huku. As you can see, it's late, eh? It's late right now, it's very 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 late. Na ndo tunafikisha vitu vyote. The project ya church so far. Hebu give us your view about it.
Na feel poa sababu tangu madhe aanze kuombea watu, najua kuna watu wamesaidika. Wengi wakapromise actually, wakasema wakisaidika so watarudi.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets. So guys, it's raining, eh? It's raining. Cats and dogs. Ukiangalia kuna mvua kubwa sana. Director will make sure that mvua hainyeshei kamera. So this is when we are packing everything. These are 40 bags of cement ambazo zinawekwa saizi and pia kutakuwa na vyuma ambavyo vitakuwa vikiwekwa. So we are trying to kufuatana na tunakimbizana na masaa because we don't have much time. So we'll be taking you through all the process ya kila kitu ambacho kinawekwa. Hizi ni za foundation. Remember kuna simiti zingine ambazo zitakuwa zikipokelewa, zikiwekwa kwenye, zikiletwa pale kwenye site. So for now we are starting with 40 bags, which is 40 bags ni pesa ngapi? Around pesa ngapi?
Imeandikwa 32,800.
32,000.
800.
Yes. So I have the receipt here with me. Niko na D12 25 pieces, niko na D10, niko na D10 ngapi? Ni 10 pieces, niko na D8 25 pieces, niko na binding wire, niko na BRC, niko na nini ingine, niko na polythene paper, niko na blue triangle cement, that is the simiti. Simiti mfuko moja ni 820 na damp course niko na moja, niko na nails 5 kgs, niko na nails zingine ambazo ni 10 kgs, niko na nails zingine, yani vitu ni vingi sana na receipt ndio hii, so mtakuwa mkijionea venye mambo yalivyo. So director, endelea kufanya mambo yako.
Whoa, whoa, yeah. Samaritan music. Ha. Niguze niwe tofauti na wengine, neno lako kwa ukweli nieneze. Maana we uliye juu, niko chini mimi. Maana we uliye juu, niko chini mimi. Niguze niwe tofauti na wengine, neno lako kwa ukweli nieneze. Maana we uliye juu, niko chini mimi. Maana we uliye juu, niko chini mimi. Kama ulivyo juu na mimi nimo chini, neno lako mimi naliweka mbele, kote kote mimi nalitangaza, magharibi, kaskazini, mashariki. We niguze mara tena, nisitende maovu, nitende kwani mimi nimechoka kuishi maisha bila wewe Bwana, nimechoka kuishi, naomba Baba niguse. Naomba niguse. Maana natembea juu ya neno lako, wanasema eti mimi ni wako, hawajui niko chini yako ya mwamba. Ndio maana natembea juu ya neno lako, wanasema eti mimi ni wako, hawajui niko chini yako ya mwamba. Ndio maana natembea juu ya neno lako, wanasema eti mimi ni wako, hawajui niko chini yako ya mwamba, ya mwamba.
Oh yeah, ya mwamba, yeah. Oh, yeah.
Let me day by day,
In thin, oh sweet way. Teach it to be pure. Show me what to do, 'cause I'm just a dude. When I'm doing good, let me stand fast, wise and strong. And all along, this is the mighty hand. This is the good and bright one that passed before my sight. J Twin.
Ndio maana natembea juu ya neno lako, wanasema eti mimi ni wako, hawajui niko chini yako ya mwamba. Ndio maana natembea juu ya neno lako, wanasema eti mimi ni wako, hawajui niko chini yako ya mwamba, ya mwamba. Niguze niwe tofauti na wengine, neno lako kwao kweli nieneze. Maana we uliye juu, niko chini mimi. Maana we uliye juu, niko chini. Ndio maana natembea juu ya neno lako, wanasema eti mimi ni wako, hawajui niko chini yako ya mwamba. Ndio maana natembea juu ya neno lako, wanasema eti mimi ni wako, hawajui niko chini yako ya mwamba,
Ya mwamba. Oh yeah, ya mwamba. Yeah.
Ndio maana natembea juu ya neno lako, wanasema eti mimi ni wako, hawajui niko chini yako ya mwamba. Ndio maana natembea juu ya neno lako, wanasema eti mimi ni wako, hawajui niko chini yako ya mwamba, ya mwamba. Yeah. Hebrews chapter 11, 11, 11.
Kwa imani.
Faith is the evidence of the things you do not see.
Kwa imani Abrahamu na Sara wakapewa mwana.
By faith, Noah built the ark to save his family. Yeah.
Kwa imani naamini Yesu Kristo yuko hai.
By faith, I believe we can move the mountains. Yeah.
Oh, kwa imani kuta za Jeriko zikaanguka. Yeah. Weka imani yako kwake Baba, nayo maombi yako atayajibu.
Raise up your faith to the Lord, so that He may answer your prayers.
Weka imani yako kwake Baba, nayo maombi yako atayajibu.
Hey, raise up your faith to the Lord, so that He may answer your prayers. My Father is the way, truth, and everything I ever needed.
Oh,
He provided, gave me life and every stuff I have. Oh, He's mine every time I'll be calling him my daddy.
My daddy.
He's the one I'm singing for, he's the one I'm praising now.
Oh yeah.
I will raise up my faith to you, Lord. Raise up my faith to you, Lord. Raise up my faith to you, Lord. Like Abraham, Moses, and the servant Enoch.
Weka imani yako kwake Baba, nayo maombi yako atayajibu.
Hey, raise up your faith to the Lord, so that He may answer your prayers.
Weka imani yako kwake Baba, nayo maombi yako atayajibu.
Hey, raise up your faith to the Lord, so that He may answer your prayers.
Kwa imani Abeli akatoa dhabihu. Kwa imani Abrahamu akatoa dhabihu. Nami Mungu natoa dhabihu zangu zitokazo ndani ya moyo wangu. Mungu wangu, pokea dhabihu zangu, pokea kwa imani, pokea nakuimbia, pokea sifa, maabudu, pokea, pokea.
So guys, ndio tumefika huku. As you can see, it's late, eh? It's late right now, it's very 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 late. Na ndo tunafikisha vitu vyote, vyuma, nini, cement. And funny enough, si tu kwenye tumetoka kuna mvua, but kwenye tumekuja there is no rain. Imagine Is no rain. The land is very dry, hata hakuna mvua. So unashindwa ni mambo gani haya? Mungu ni wa maajabu. Yaani tunatoka place kuna mvua, hata gari saizi the car is very wet. Haina, yani inakaa iko na maji, hata watu wanashindwa ni wapi huku tumetoka kwenye kuna mvua. So we will be offloading everything as you can see. Hey, cameraman yofanya kazi, yofanya kazi, yofanya kazi, and already we are where we are supposed to be dropping everything. Already tumefika kwenye church, so everything is being documented. This is the church. This is the church place where the things will be, zitakuwa zikioffloadiwa, zikiwekwa. So stay tuned as we do the offload of these things, eh?
Tokeni hapo.
Haya, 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 haya.
No ĩgĩũkire ona ĩngĩoka.
Amen. Bwana asifiwe.
Ũngĩathiathia mbere ĩrorie na thutha haha ũũ.
Aha.
Ĩ ni mamĩtunithie ĩingĩrio ũguo.
Roria na gũkũ, irorie thutha i. Eh? Aca, roria na kũu ũcoke thutha ũguo ndũkũhinga. Eh.
Nĩ
Eh. Okay. Eh. Haya. Acha nivute mbele. Haya, navuta gari mbele, navuta gari mbele. Kidogo tu, kidogo tu. Haya, haya, haya. Mambo ndo hayo basi. Good. And when you hear me speaking with Swahili, that Swahili accent, just know that bado sijatoa Mombasa, bado uko ndani yangu bado. Eh? Yes, bado niko Mombasani, eh? Bado the accent is still there. So hapo iko sawa? Yes. Pastor, utatuonyesha mahali tutaweka hizi vitu. Harĩa tũkũiga thimiti ndo. Yes, ketwambe tuonio. Anjie gũci tũkaimwe. Kũrĩa cigũbangwo. Na imagine Githũngũri kunanyesha. Ndarigwo atĩrĩrĩ.
Nona mũthanga ũrathiĩ ũkĩharũrũkaga.
Aca, thĩna nĩ rĩrĩ, gũkuo nĩ mbura. No ũyũ ũguo rĩ, wĩ sawa. Hapo. Ah. Okay. Ah, good. Ah, huko ni kuzuri. Aha. Okay. Ah. Good. Ah, hapa ni pazuri. Zitakuja zipakiwa hapo. Yes. Simfanye hii shughuli haraka haraka.
Na hizo chuma.
Kila kitu.
Chuma haziwezi
Chuma ũka nĩ ngũmuonia cuma harĩa ĩkũigwo.
Sawa. Haya.
Na tirathia
Haya, njoo.
Tirathia rĩ.
Thimiti rĩ, nĩ cuma, ũka cuma ndĩmuonie harĩa mekũiga. Thiĩ tũthiĩ nguone aca, kĩu reke gĩikare hau. Nĩ ũndũ wa
Okay. Nĩ ũndũ wa kũmũrĩka harĩa cigũbangwo.
Kĩu reke gĩikare hau.
Yes.
Ũka nguonie harĩa cuma ikũigwo.
Sasa. Nilikusalimia kweli? Yes, so okay, wacha hebu kuja. Sasa thiĩ ithuĩ inyuĩ. Okay. This is the daughter of Pastor Susan. Unaitwa nani?
Terry.
Unaitwa Terry na uko single. Uko single ama uko na mtu? Eh?
Very single.
Okay, first of all, You're not searching.
No searching, yeah. No.
Mshakataliwa. Najua hapo kuna mtu ambaye alikuwa anataka mtu but she's not searching. Tuko sawa, tunasikika?
No searching.
How do you feel about the project ya church so far? Hebu give us your view about it.
Na feel poa sababu tangu madhe aanze kuombea watu, unajua kuna watu wamesaidika. Wengi wakapromise actually, wakasema wakisaidika so watarudi. So most of them, hata tuseme tu 99% kuna mwenye ameirudi. Mtu anasaidika vizuri kabisa, anakuja wanaomba, wanaomba, analala kanisa, wanaomba, anajifunga. Actually unaona hadi ni mgonjwa, hadi unamhurumia. And unapata hakuna mwenye ameirudi. Actually promises zao hakuna mwenye amei fulfill. But saa hii Naona yenyewe God, sababu unajua watu wengi wametumock.
Ni kweli.
Sema kwani ni Mungu mgani wanga mnaomba huku, yani unasikia wengi husema hivyo, sababu kuna wenye wanakujanga anasema azama, unasikia rumors wanasema huku watu wanasikianga kunaombwa lakini hajaiona any change, unaona? But for now hadi hatuna amani, like hatuna amani. Napita unasikia mtu anakuuliza, "Hey, kwani mnajenga nini?" Ama unasikia mtu anakwambia, "Hey, simniite kazi." Na kitambo hakuna mwenye hadi alikuwa anaangalia huku, kwa alikuwa anauliza, kwani ni Mungu mgani wanga anaomba huku? Hakuna maendeleo. Ukiangalia hadi the compound, ukiangalia church yenyewe, na watu wengi ni wenye wamesaidika actually. Wengi wamesaidika kabisa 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 kabisa, ni wengi. Mi by the way, I'm a witness. I'm a witness actually. Sababu nawaonanga wengi wanakuja, mtu anakuja akiwa hana any.
Na by the end of the time,
By the end of the day unapata huyo mtu amesaidika kabisa, 'cause unapatanga amekuja amesema kunakaa pengine ni issue za ndoa, issue za shamba, issue za familia, relatives, anaingililiwa, anakuja anasaidiwa. But at the end of the day anasema nikisaidika, yeah, by the way wanga wanaswear hadi ukiwapata huko kwa church,
Kataa.
ukiwapata kwa church, Ukiwapata kwa church wakisema, mimi I swear, mi nikisaidika, Mungu akinisaidia, ama vitu zangu, mambo zangu zikikuwa sawa, mi nitarudi.
Kuja uchukue. Kuja uchukue. Iko huko ndani.
But unfortunately hakuna mwenye wanga anarudi.
All I can tell you is that the Lord
Hakuna mwenye anarudi. But sahi tunafurahia sababu wenye sana sana mi naona wenye alikuwa anaongea, wenye alikuwa na tuongelelea vibaya, wanasema, "Ah, huku hakunanga Mungu, ni Mungu mgani huyo? Hakujai change." Sahi nawaona, 'cause actually wengi ni wanakuja wanauliza, si kazi ikikuja, ama unapata mtu mwingine anakuuliza, kwani Nduta mnajenga nini huko? Like, uko like, namwambia, "Ah, we host, utaona kenye inajenga."
Utangoje uone chenye kinajengwa.
Juu actually there is nothing to explain. Wewe ngoja ukuje uone.
Inaonekana. Yes, inaonekana.
Plus, unajua walikuwa nasema, "Ah, huko hakuna kitu inaweza tokea huko." So nao wanaona, ya, wanasema sijui nini. Nothing can be good huko, nothing actually, hakuna kitu kenye imepandwa huko, hakuna kenye itatokea ikiwa poa. But sahi unapatana na mtu hadi anakuuliza, anakusimamisha, hata akusimamisha, unafikiria huyo mtu anakusimamisha ili akuulize kitu ya maana?
Hakuna.
Hakuna kitu ya maana anakuuliza, hey, kwani Nduta mnajenga nini? Most of the time watu huko ananijua Nduta, lakini nasikia wakikuuliza, kwani mnajenga nini huko? Mimi nawaambia, we host.
Love, love, you showed me this time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.